Ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava.
Nikueleze yanonisibu deso, kuna du mmoja yani ananisumbua kila siku mimi ananizingua.
Okay ma, mbona mimi simtambui why? Na isitoshe msela wako anijui je?
Alini approach akadai ananipenda, sasa nashangaa dela ananipa kalenda. Ulisema kwamba umenipenda kwenye TV, LPCD ama diski. Sasa vipi sister unaleta za kimisi? Sungula na fisi ndizo zako za kwa DC. Ele unaleta za kimisi, sungula na fisi ndizo zako za kwa DC. Ele unaleta za kimisi, sungula na fisi ndizo zako za kwa DC.
Hebu nieleze huyo du yukoje? Niambie kwa nini yakutose? Nieleze ni aje umkose? Niambie na mimi nimjue.
Ana lipsi na ipsi na dimsi, huyu chicks ana face na anapenda soft drinks. Nisipomwona kutwa bas mimi na misi, enachizika sana napokosa kisi, na mwendo wake pole pole wa kimisi, nikinywa maji namuona kwenye glasi. Promise zake za kizushi kama disi, yani sungula na fisi. Wedu uwacha kunimixi, punguza fix, yani kila siku hadisi. Unavyofanya mimi naweza kuwa chizi, yani sababu ya mapenzi. Wedu uwacha kunimixi, wedu uwacha kunimixi.
Planet Bongo. EastAfricaRadio.
Oh, na, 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 na. Ulisema kwamba umenipenda kwenye TV, LPCD ama diski. Sasa vipi sister unaleta za kimisi? Sungula na fisi ndizo zako za kwa DC. Ele unaleta za kimisi, sungula na fisi ndizo zako za kwa DC. Ele unaleta za kimisi, sungula na fisi ndizo zako za kwa DC.
Kama vipi achana naye asikufanye msela wangu upagawe. Kama mademu wako wengi tena wakali wenye chips za kimisi.
No, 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 mi siwezi, yani kumuwacha mi siwezi. Hii usingizi mi sipati, night wedu uwacha kunimisi. Ulisema kwamba umenipenda kwenye TV, LPCD ama diski. Sasa vipi sister unaleta za kimisi? Sungula na fisi ndizo zako za kwa DC. Ele unaleta za kimisi, sungula na fisi ndizo zako za kwa DC. Ele unaleta za kimisi, sungula na fisi ndizo zako.
Jicho Simbanie, jicho Simbanie, jicho Simbanie, cheza imba mwachegela lonchunga vunga jicho Simbanie. Ana push mashine jua kwamba watu wamemwezesha chunga usimbanie. Anang'aa kitaa jua kwamba watu wamemwezesha jicho Simbanie. Cheza imba mwachegela lonchunga vunga jicho Simbanie. Ana push mashine jua kwamba watu wamemwezesha chunga usimbanie. Anang'aa kitaa jua kwamba watu wamemwezesha jicho Simbanie.
Nilimtoa kitaa nikampiga pamba kali, sasa mtoto kawa tali, naona wote mtoto kawa gado kama Zebi wapi sado, mambo kamili kamili gado kama J mambo bado. Siamini mapenzi kama yanahitaji ndumba, siamini mapenzi kama alimua Kanumba. Hizi nakata pochi nafanya mtoto sheni anakunywa vinywaji laini na pozi za red wine. Natamani nimpe vogi kali, napata wasi pindi pale nitapokwenda mbali, maana watoto sasa zaidi ya kachumbali, hawana dogo, mwisho siku pingu mimi chali.
Cheza imba mwachegela lonchunga vunga jicho Simbanie. Ana push mashine jua kwamba watu wamemwezesha chunga usimbanie. Anang'aa kitaa jua kwamba watu wamemwezesha jicho Simbanie. Cheza imba mwachegela lonchunga vunga jicho Simbanie. Ana push mashine jua kwamba watu wamemwezesha chunga usimbanie.
Planet Bongo.
Oi, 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 oi.
Chunga usimbanie mwanao kuitazama na kusikiliza heshima Bongo Flava Tamii.
Yeah.
Hapa tuko na Pingu.
Chunga Simbanie.
Oyo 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 oyo.
Niaje?
Alhamdulillah, niambie mkuu mkuu.
Eh bana Pingu, mambo vipi mwanangu?
Da fresh ndugu yangu, niambie.
Du, kitambo sana.
Bwana, maisha yanaenda, tunazidi kuzeeka au sio?
Familia vipi mzee?
Alhamdulillah bwana, madogo yako poa.
Home home pale.
Fresh.
Yeah.
Yeah.
Basi bana, watu wamewamiss sana kiukweli.
Yeah.
Pingu na Deso kwa muda mrefu mmefanya kazi pamoja.
Yeah.
Mlikuwa na record nzuri, mnajulikana. Yani kuna watu wawili wanafanya mziki kama utasikia Mandojo na Domokaya.
Yeah. Na Domokaya, Pingu na
Yeah.
Kuna Pingu na Deso.
Deso. Walikuwa kama mapacha fulani hivi kipindi
Kweli kweli.
Yeah.
kile, watu kama walikuwa, afu unajua wakati mnaanza watu walikuwa wanachukulia kama ndugu, yani Gorilla Killers historia yake ipoje, yani ilikuwaje mpaka mkafika hapa ambapo yani leo unaheshima Bongo Flava watu wanakupatia.
Yeah.
Way back ilikuwa ni nini?
Tumekutana sisi shule, mimi nasoma Benjamin Mkapa.
Yeah.
Ndio tulipokutana Mkapa pale Benjamin Mkapa na Deso ndio tulipokutana.
Oh yeah.
Yeye alikuwa anasoma primary, alikuwa anasoma Mikocheni, mimi nasoma mtaani kule kule Mabibo.
Yeah.
Ila sekondari tukakutana pale Benjamin, kukutana pale mambo mengine yakaendelea endelea. Pale ndio ilipokuwa kundi la Gorilla Killer lilipozaliwa pale. Yeye ni mkazi wa Mabibo ila alikuwa anaishi Mikocheni kipindi hicho.
Yeah.
Kwa hiyo alivyofaulu akarudi tena Mabibo. Kwa hiyo Gorilla Killer ndio ikaanzishwa pale, tuko form 1 Benjamin.
Kwa nini mlijiita Gorilla Killers? Kwa nini yani msijiite Wanyamwezi nani, yani Wanyamwezi fulani kani Gorilla Killers?
Unajua zamani mziki ulikuwa una tofauti. Mziki wa zamani ulikuwa kidogo lazima uonekane na wewe unafanya mziki lazima uwe na jina la tofauti. Ndio maana ulikuwa unasikia Gangwe Mob, Mabaga Fresh.
Yeah.
Sio, kwa hiyo sisi tukaamua tujiite Gorilla Killers. Sasa Majani alikuwa anatuita Magorilla.
Magorilla.
Majani alikuwa anatuita Magorilla, sisi tukaamua kujiita Gorilla Killers. Kwa hiyo lile jina tulipata kutoka na sisi rangi zetu nini? So unajua watu weusi siku zote wanaonekana manyani, masokwe nini. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kujiita yeah, hivyo.
Yeah. The Gorilla Killers.
Ukituletea utani tunaupokea.
Hivyo.
Ukituletea mambo ya kijinga tunachukua.
Watu wakapotea.
Yeah.
Mimi mnaona sisi manyani?
Ah, leteni.
Mi nyani. Haya sasa tuone.
Yeah, nzuri. Mimi nimeipenda sana hiyo kwamba kama nyani mimi nyani. Kwa hiyo nataka
Yeah, haya vipi?
Yeah.
kuniambia nini?
Taniambia nini tena nishamaliza? Haya sawa, tuseme basi tunaamini utakuwa una enjoy kwa kile ambacho unakitazama muda huu. Lakini pia tunaendelea kutabasamu na Airtel.
Oh yeah.
Kama kawaida kuna tabasamu vocha kwa shilingi 200 tu ambayo inapatikana nchini kote kwa urahisi sana. Vocha ambayo itakupa nafasi ya kuzungumza na uwapendao na inapatikana katika mazingira mepesi sana, 200 tu. Ile ile ambayo tulikuwa tukiichukulia poa poa, sasa hivi imerudishiwa thamani yake na Airtel. Na ndio maana kuna tabasamu vocha kwa shilingi 200 ambayo pia utaweza kununua bando kwa hiyo hiyo 200. Tuongeza salio alafu tabonyeza nyota 149 nyota 99 alama ya reli, alafu tutachagua namba 3 kama utataka kupiga Airtel kwenda mitandao mingine, ama utachagua namba 4 kupiga Airtel kwenda Airtel. Maisha ndo haya wanangu, amieni Airtel. Nyinyi nini nyinyi?
Sasa enda wapi?
Wewe vipi rafiki yangu? Airtel mtandao bomba kwa smartphone yako.
Alirudie tu Masaki.
Oh yeah, michele pia ipo by the way.
Yeah, of course, of course, of course.
Of course, kupitia hiyo hiyo Airtel Money utabonyeza namba 5 utalipa bili. Kupitia M-Pesa utabonyeza namba 4 utalipa bili. Tigo Pesa utabonyeza namba 4 utalipa bili. Utaandika namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Baada ya hapo utaandika namba yako ya bahati nasibu. Kama ni 237 utaandika 237 EAFM. Ukishaandika vile, hela yoyote utakao kuwepo nao kuanzia 500 mpaka 30,000 itazidishwa mara 200 kama zile namba tatu za tatu mzuka zitakuwa zimefanana. Itazidishwa mara 2 kama namba 2 ndo zitakuwa zimefanana. Isipofanana kabisa, kumbuka Jumapili hii I'm talking about this Sunday, kuna shilingi milioni 70.
Huh? 70.
Bwana we.
Yup.
Na hiyo inakuhusu wewe straight and forward.
70.
Mimi natamani pia nifahamu jina la Pingu.
Ah,
Huyu bwana huyu.
Namfahamu anaitwa Ramazan kitu gani huko mbele. Sasa hiyo Pingu ilikujaje? Wewe unaitwa Pingu?
Pingu matokeo ya nyuma. Ushasikia kama nilikuwa tunaitwa magorila.
Ulikuwa mwizi au?
Hapana, magorila, unajua magorila ni watu ambao unajua sisi tumeishi Mabibo Beach pale, mabao machafu yananuka kabisa yale mabao machafu.
Wewe mabao machafu niinulie kidogo.
Kwa hiyo kwenye mabwawa machafu pale ndio wanapaita Mabibo Beach.
hii kama hivi.
Oh yeah.
Shelewa, kwa hiyo maisha yetu sisi maisha ya mtaa. Shelewa, kwa hiyo maisha ya mtaa sisi tulikuwa tunafujo fujo sana mimi na mwanangu kipindi hicho. Kwa hiyo tunaishi katika maisha yale hivi hivi, ila katika michezo yetu tunajua sasa ile mimi ile nika nafanya fujo mara ile anatania bwana hivi wewe mambo yale.
Mimi ukiniambia si unajua unadhani najua, hata sijui.
Hautaelewa
Ndio unaeleweshwa
Ndio uniambie
tu, ndio naelewa, ndio
sasa.
sasa.
nakuelewesha sasa.
Yaani mimi
Unaelewa mambo yale yakawa ile papa michezo yetu ya pingu
ukakamatwa.
Mambo yale ni yapi jamani?
yale, michezo yetu ile tukakamatwa ile pingu, michezo ya kitoto. Kwa nikakamatwa mimi nikawa napigwa zile pingu, napigwa zile pingu. Kwa hiyo mtaani kwa mimi nikajulikana, acha na polisi kitoto toto
Na polisi hao.
Ah, kitotototo.
hiyo, yani sisi hiyo, yani michezo yetu watoto watoto kukimbiza kimbizana mtaani ile nikawa napigwa pigwa mimi pingu, unajua jina kwa ile likakuwa bwana wewe pingu pingu pingu, yani mimi naitwa Pingu toka
Bastola zile nini wewe.
Kama nimekuelewa ulikuwa unafeli sana.
mtoto.
Sababu mpaka upigwe pingu kwamba kuna jambo katika mchezo wenu.
Yaani huo walikuwa wanalikamata. Yaani wao walikuwa wanamkamata.
Katika michezo ile unajua ile Funga pingu ile, unajua ndio hivyo.
Kamata ufunga pingu. Yeah.
Kwa jina la Pingu limetokea mtaani.
Oh.
Oh yeah.
Pingu limetokea mtaani tena kule Mabibo mwisho mabaa machafu kule. Ndio kwetu kwa tunapoishi sisi watu wa mbwa.
Mlipataje nafasi ya kuingia Tip Top Connection? Nini kilitokea?
Nzuri hiyo.
Sisi katika kurekodi kwetu tulikuwa tumeenda kurekodi ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Sungura na Fisi. Tulipoenda kurekodi Sungura na Fisi kwa Majani, kwenda kwa Majani pale tukakutana na Madii.
Ile
Madii kipindi hicho yuko tu kaa yeye kama yeye na mchizi mmoja ambaye anaitwa Tiliwani ambaye yupo tu. Ushaelewa? Kwa hiyo kukutana pale Madii alikuwa anarekodi Latifa na MB Dogg. Kwa hiyo kukutana naye pale akasema bwana Pingu na Deso bwana, kwa nini tusitengeneze kitu kimoja? Tukafanya kitu ambayo tuifanye kitu ambacho Tanzania wanaweza kashtuka, ndio tukatengeneza Tip Top. Kwa hiyo Tip Top ikawa Pingu na Deso, MB Dogg na Madii, ndio ikatokea pale.
Okay.
Yeah.
yani kwa maana historia ya nadhani hii ni nzuri sana watu wakaifahamu ikawa clear kuanzia sasa. Historia ya Tip Top Connection kwa mujibu wa Pingu ulikuwa ni mkusanyiko wa MB Dogg na Medi na Pingu na Deso.
Na Deso akiwepo Tiliwani.
Tiliwani ndo nani huyo?
Huyo Tiliwani yupo katika ngoma moja ya Tip Top ambayo
Ah, Tiliwani, niambie Tiliwani.
shela kuna ngoma moja hivi
Nakuona.
Tili tu.
Ah, Tilitu.
inaitwa kwa mfano tukijaribu sehemu si hata madu wana data na Tip Top. Chekima chekima dije na wapoteza. Hiji ndio yuko Tiliwani yupo mle. Kwa hiyo Tip Top Madii tulimkuta na Tiliwani. Kwa hiyo Tiliwani ndo akaingia MB Dogg, MB Dogg kwa Pingu na Deso tukaja tukaitengeneza Tip Top. Pamoja wote tukawa tuko watano pale.
Eh bana Matili tuwe.
Yeah.
Haya tuambieni mnataka kuongea kitu gani?
Watu tilitua kila
Maana
Mbona Tiliwani hayupo?
mimi.
Tiliwani hayupo.
Mimi tilitu lakini.
Anakuona Tilitu.
Na kusema tilitu.
Ah, haya sawa. Sawa, karibu Tilitu.
Mimi nachokifahamu, alikuwa wa kwanza kutoka Deso, kutokea Tip Top.
Yeah.
Okay.
Alivyotoka wewe ukaja baadaye na wewe ukatoka. Alafu yeye akarudi.
Yeah.
Kilitokea nini? Na alivyorudi wewe ukaona kama mwanao amekusnitch. Na wewe pia unatajwa kama mmoja wa watu ambao ulimsnitch Zeddy Anton, ukamwambia wewe bro usiende tena kule.
Hapana.
Niweke clear.
Hapana. Unajua issue ilikuwa moja, iko moja hivi. Issue hakuna mimi kumsnitch labda kumtengeneza Zedanto labda utoke Tip Top. Ile ni mazungumzo tu ya hapa na pale. After mimi sikutokaga Tip Top. Mimi nilikuwa tu nimeenda tu katika mishemishe zangu. Mimi Tip Top sikuondokaga. Hadi leo mimi ni Tip Top. Shelewa, lakini watu wanavumisha hivyo kama mimi ni.
Ah, wewe sasa hivi ni tip.
Sikiliza, sikiliza.
Hiyo top hamna.
Top pale pale kwenye ile top pale.
Hamna.
Sikiliza, sikiliza Dula, umenelewa?
Sikuoni. Ah, niambie. Eh.
Mimi niliondokaga Tip Top, sio kuondokaga kusema hivi mimi nimejitoa Tip Top. Mimi niliondokaga Tip Top nikawa nafanya mishemishe zangu. Ushaelewa? Hata Babtale sikumwambia kama mimi natoka Tip Top.
Ulienda shule nasikia.
Aloenda shule ni Deso.
Ah, okay.
Yeah, mimi nilikuwa nipo tu mtaani. Ushaelewa? Nilikuwa nafanya vitu vyangu.
Sasa yani
Ushaelewa? Kuna vitu vyangu fulani ambavyo vilikuwa vimenizunguka, vilikuwa vimenivuruga.
Vitu gani hivyo?
Ushaelewa?
Vitu gani?
Maisha. Ushaelewa? Ikabidi nikasema
Sio na wasiwasi. Tip Top inaonekana kama moja miongoni mwa sehemu salama sana kwa vijana kwenda, kwa maana kwamba pesa zilikuwa zinapatikana pale. Pana ndugu zetu walibadilisha maisha.
Wewe mwanao wewe anakupiga nani sio?
Wewe mswitch off tu, si wala asikumize kichwa.
Nani huyo?
Tiliwani nini?
wife bwana.
Ah, waifu anamuona sasa hizi.
Jamani mume wangu.
Mama nani?
Chombo kinapepea hewani.
Mama nani tafadhali, yupo kazini huko bwana, muache.
Nani? Hebu basi hata mseme kidogo basi.
Huyu wife
Nani anaitwa?
Na.
huyu anaitwa Happy.
Happy.
Yeah.
Yuko nyumbani pale sasa hivi.
Yuko mzigoni sasa hizi.
Oh.
Kwa inawezekana nini zile TV za ofisini pale.
Itakuwa amepita akapishana na TV.
Happy. Happy bwana yuko salama kabisa. Relax. Tuendelee bwana.
Inavyoonekana Tip Top ilikuwa ni sehemu salama sana kwa vijana kwenda na kufanya kazi, kwa maana kwamba kuna watu tuliona wanabadilisha maisha pale. Mtu kama MB Dogg alibadilika maisha yake, akaja Zedianto akabadilika maisha yake, kina Kasimu Mganga akabadilika maisha yao. We nini uliona kibaya zaidi mpaka ukasema ngoja kwanza nijitoe, sijajitoa rasmi, lakini nijitoe nipambane na hali yangu wakati hawa watu wanapata hela?
Unajua
Yaani uliikimbia pesa.
Yeah, yani alipishana na furushi la hela.
sijaikimbia pesa.
Inawezekana kulikuwa hakuna pesa.
Unajua sijaikimbia pesa, ila pale kulikuwa na mambo fulani ambayo yalitokea tu, ambao kuna show ambayo ilikuwa natakiwa sisi, mimi na Zedanto, kuna show ilikuwa ya Uganda ambayo tulikuwa tushachukua pesa sisi,
Majungu majungu ni.
Sawa, sawa.
ushaelewa eh? Kwa hiyo kuchukua pesa ile hela, kwa hiyo pale bosi akawa ametufuata. Kuna show ilikuwa inatakiwa ni TMK wanaume na Tip Top ambayo ilikuwa inafanyika huko Sumbawanga.
Yeah.
Kwa hiyo ile show sisi mimi na Zadantu tukawa tunamwambia bosi bwana, huko kuna mistake ya show bwana, hivi na hivi na hivi. Kwa bosi kama kile kitu kidogo
Hakukipenda.
Au mlimsurprise kwamba alikuja kujua mshachukua hela?
hakukupenda.
Yeah.
Sisi tushachukua hela ndo tunakuja kumwambia bosi.
Kwa nini mlifanya hivyo sasa?
Ushaelewa? Unajua ile sisi pia hatukujua kama itatokea hiyo issue.
Yani kilichotokea kama pasingekuwa na show nyingine lingeenda
Walikuwa na
Ingekuwa poa.
salama.
Sasa ile show, kwa ile show ndo ilitufanyisha sisi kama bosi atuone kama sisi
Yeah.
Sio sawa,
sio
Miayusho.
imezingua.
sawa, na Madipi akaona we Pingu sasa wewe ndo mkubwa, we Pingu na kutegemea, wewe ndo unamwambia zaidi msije huku mwende huko.
Kuonekana mna haraka.
Madi alimind hicho na Babta alimind hicho, ila tuliomba msamaha, aliisha, hakuna shida.
Okay.
Yeah.
Haya, sawa, mimi nataka tukasikilize
Jonita.
Jonita, eh?
Ne?
Ah, basi sawa, Jonita. Tukasikilize Jonita alafu tukirudi tutakuuliza maswali kadhaa.
Haina shida.
Oh yeah.
Okay.
Yep. Johnny Tuck. Right. Bongo Record. Yeah. Come on. Johnny, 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 baby girl, Johnny, Johnny, yeah, come on. Johnny. Ako tatu kifuani paka pande za miguu, uko bread ni kama kichuguu, pamba zako ziko simple tu, upendi sana chonga na watu, wakileta uzushi kibuti tu, akili yangu imedata na mawazo yangu ametekwa na, nikikuona nashikwa na butwa na kucheki basi paka na jikwa, hata moyo unadunda dunda tu tu ta tu. Jonita mama we, Jonita nashikwa na kiwewe, Jonita sababu yako wewe, Jonita, Johnny, Johnny, Jonita,
Planet Bongo. East Africa Radio.
Naumia moyoni, kitandani sikuoni.
Jonita, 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 Johnny, Johnny, Jonita, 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 Johnny, Johnny, Jonita, Yeah, mimi nakuita come on señorita, Jonita, baby girl, what up?
Naumia moyoni, baby, naumia moyoni, kitandani sikuoni. Naumia moyoni, baby, Johnny, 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 Jonita.
Yeah.
Mimi kwako nimefika, mtoto mzuri wa Kiafrika, mwenye sura nzuri ndefu pana, najua kudance kama mtoto wa Kijamaika.
DJ Summer TZ.
Amini kwako nimefika, mtoto mzuri wa Kiafrika, mwenye sura nzuri ndefu pana, najua kudance kama mtoto wa Kijamaika. Sitoweza kukukacha, mimi wako ndo washaka. Napenda mambo yako tukiwa gero, unaposheki pale juu ya kitanda, wendo wangu mahabuba na data yako mahaba. Napenda niwe nawe tuza watoto wakuite mama na mimi ndiyo baba. Kwa kifupi umenigusa kwenye moyo umeshapinya. Chess, chess, yeah, yeah, wah, wah.
Naumia moyoni, kitandani sikuoni.
East Africa Radio.
Naumia moyoni, baby, baby, naumia moyoni, kitandani sikuoni. Naumia moyoni, baby, baby, move your body. Cheza mpaka chini ma katika Jonita, tucheze sare, señorita nakuita Jonita. Let's move your body. Cheza mpaka chini ma katika Jonita, tucheze sare, señorita nakuita Jonita. Naumia moyoni, kitandani sikuoni. Naumia moyoni, baby, baby, naumia moyoni, kitandani sikuoni. Naumia moyoni, baby, baby.
Hii ni Planet Bongo. Bongo. Hii ni Planet Bongo. Bongo.
Musoma 96.8 FM.
EastAfricaRadio.
Heshima ya Bongo Flava.
Aha, aha. Hey, ulisema kwamba umenipenda kwenye TV, LPCD ama diski. Sasa vipi sister duna leta za kimisi, sungula na fisi ndizo zako zako hadisi. Direct unaleta za kimisi, sungula na fisi ndizo zako zako hadisi. Direct unaleta za kimisi, sungula na fisi ndizo zako zako hadisi. Washa!
Washa, washa, washa.
Washa.
Yeah.
Yeah.
Yeah, mapenzi ni kitabu mafungua soma. Natokea da sitokei Dodoma. Nitafurahi sana kama utansoma, usinitese kama Kiba alivyoteswa Kigoma. Vibes, nipe run ya kupe hili balaa. Wendo ma wengine hatonifaa. What's up? Yeah, mapenzi yangu yamedata kwako. Shida karasha zoea nitakufa nazo ma. Hivi kwa nini unatesa mwenzako? Baby please kikupatia nipe papa. Yeah, semaye boy.
Oh yeah, naitwa Pingu bwana. Yes, Pingu na Deso utakuwa unawakumbuka hawa. Ndio leo tuko nao kwenye heshima ya Bongo Flava. Tumeitoa heshima hii kwao, lakini pia tunaendelea kutabasam na Airtel kwa sababu ya Tabasam Voucher ambayo inapatikana kwa shilingi 200 tu. 200 ile ile ambayo tulikuwa tukiichukulia poa poa, sasa hivi imerudishiwa thamani yake halisi kabisa na Airtel. Utaweza kuzungumza na wapendao kwa Tabasam Voucher kwa shilingi 200 na utaunga bando pia. Mara baada ya kuongeza salio utabonyeza nyota 149 nyota 99 alama ya reli, alafu tuchagua namba 3 kupiga Airtel kwenda mitandao mingine, ama tuchagua namba 4 kupiga Airtel kwenda Airtel. Hamia Airtel leo, Airtel mtandao bomba kwa smartphone yako.
Yeah, Airtel mtandao bomba kwa smartphone yako, na kama unaingia temii hapa katika menyu yako ya malipo ya Airtel Money unabonyeza tu namba 5 alafu unalipa bill. Lakini pia kama unatumia mtandao wa Tigo katika menyu ya malipo ya Tigo Pesa bonyeza namba 4 lipa bill, na wale washikaji zangu wa Vodacom M-Pesa bonyeza namba 4 alafu lipa bill pia, lipa kwa M-Pesa. Baada ya hapo unaingiza namba ya kampuni. Kama nimekuacha nisikilize vizuri, naizungumzia Tatu Mzuka, moja kati ya bahati nasibu ambazo zinakupatia nafasi ya kushinda milioni 70 weekend hii kupitia Mzuka Jackpot. Na ukishafanya hivyo nilivyokuambia, ingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111. Ukimaliza chagua namba zako tatu za bahati, kama ni 232 andika 232, iambatanishe na herufi za utambulisho wa EastAfricaRadio ambazo ni EAFM. Kwa utaandika 232 EAFM. Ukishamaliza click iache iende. Ikitokea namba zako tatu zimefanana na zile tatu za Tatu Mzuka, utashinda mara 200 kiasi cha pesa ambacho utakitumia. Lakini ikitokea mbili zimefanana na zile tatu, utashinda mara mbili ya kiasi cha pesa ambacho umekitumia kucheza. Na ikitokea umekosa kabisa, usisikitike kwa sababu utaingia katika ile draw ile bab kubwa nazungumzia Mzuka Jackpot, na kuna uwezekano wewe unanitazama na kunisikiliza tamii hapa ukawa ndiye mtu ambaye atakayeshinda shilingi milioni 70 za Kitanzania Jumapili ya kesho kutwa.
Yeah. Sasa usiache hiyo deal ikupite kizembe.
Wewe tu kujiongeza. Yeah.
Simple tu, Tatu Mzuka. Bana, Deso yuko wapi mwanangu? Pingu tunamuona Deso yuko wapi? Hatuna taarifa zake, imekuwaje?
Da, mimi mwenyewe ndugu yangu lakini na muda sana sijamuona.
Mara mwisho ulimuona lini?
Da. Na miaka kama 3 sasa.
Mliongea siku hiyo mlionana?
Hapana. Yaani miaka 3 ya nyuma ambayo ndo nilionana naye, ambayo alipopata matatizo.
Yaani salamu tu ama nini hiyo? Matatizo gani ilikuwaje?
Kuna matatizo alipataga. Sasa nilikutana mdogo wake ndo alinihadisia vizuri. Akaniambia bwana bro, bwana amepata matatizo hivi na hivi. Nikamwambia contact, akaniambia da, mimi sina contact naye. Kwa hiyo nikashindwa kuwasiliana naye. Kwa hiyo sijui hadi saizi alipo.
Kunazo taarifa kapa.
Alikuambia ni matatizo gani aliyokutana nayo?
Aliniambia bwana bro, bwana ana matatizo, alikutwa tu na vitu hivi vyetu, sinajua hivi.
Vipi hivyo?
Nini dawa za kulevya?
Madao.
Yeah, dawa.
Kwa hiyo ile sasa sijajua sasa alipo na sielewi hata alipo.
Okay.
Kwa hiyo nikashindwa mimi mwenyewe kumtafuta kwa sababu sijui nitampata wapi.
Oh yeah. Ulisikia taarifa za yeye kufariki?
Hapana.
Oh, maana pia kuna wanaosema labda inawezekana mchizi kadanja.
Yeah. Kuna watu wanasema hivyo.
Da. Siwezi nikakataa kwa sababu mimi na miaka 3 sasa, nakwambia hata na nusu inaweza kafika sababu sijapata contact naye.
Mlikuwa mnaishi vipi yani kipindi kile mnafanya kazi pamoja, ukaribu wenu ulikuwaje?
Tulikuwa kama ndugu, kama mapacha.
Kwa hiyo familia yake unaifahamu?
Yeah.
Ulishai labda kwenda kwao kumuulizia?
Nilikutana na mdogo wake.
Wewe unakutana nao tu.
Mdogo wake sababu sinapita mtaani home na kwao na kwetu sio mbali.
Okay.
Kwa hiyo nikipita nakutana na mdogo, namuuliza vipi maisha, vipi vipi dogo, nini bro vipi, ananiambia bwana bro bado sijawasiliana naye hivi na hivi na hivi, sijui contact zake. Kwa hiyo yani yeye labda mpaka watafute wale.
Oh, yes, sasa bwana nyumbani napiga.
Yeah.
Lakini inasemekana hayuko Bongo hapa.
Ha. Sidhani kama yupo hapa.
Inawezekana Njilinji kajichimbia mwanangu fresh.
Sasa hivi katulia.
Kula viazi tu.
Mwana Apollo mmoja anaitwa Deso katulia zake Chuga pale Mererani anatuangalia namna hii. Wale machale wanazungumza nini saa hizi?
Au yuko Chuga.
Kwa umaarufu aliyoko nao watu tungemjua.
Yeah.
Yaani
Wana Apollo wana damu nzito. Wamtaje mtu amuuze.
au anapola babangu mwenyewe Alikuwa mwana
Sasa
Picha linaanza.
Apollo, namuongelea mwana Apollo.
babako unaonaje damu ya babako?
Wawili.
Yupi huyo?
Unaonaje damu ya
Wawili hapo.
Yupi unayemwongelea?
babako? Rahisi tuseme yule pale mwanangu.
Hapo. Wawili hapo.
No, yani sema sijui inategemea na situation ile.
Kwanza kasnichi chama anabidi afe.
Mbona anatuongelea kana anatujua hivi yani?
No, hapana,
Vipi?
Mfahamishe,
hapana.
Mimi
mfahamishe.
Haya mambo yapo wapi?
namwacha.
Alafu unajua Mererani?
Bro, unatujua.
No, Mererani kila mtu anaenda, sio watu wa Arusha tu. Tanga hapo kibao kule.
Ah, mfahamishe.
Bwana anatujua.
Tanga.
Ah, sikiliza, unatufahamu vizuri, unatufahamu.
Tumloweke kama vipi. Ngoja tumloweke, baadaye tutazungumza.
Asante.
Ngoja tumloweke. Bana, muda wetu umeisha sana Pingu.
Asante.
Yeah.
Tuambie sasa nini unafanya kwa sasa? Uko wapi? Unashughulika na nini? Mziki vipi basi tena au?
Muziki bado upo kwa sababu kuna vitu fulani hapa kati nilikuwa nafanya mishemishe zangu hizi za mtaa mtaa, unajua mabiashara fulani ili maisha kidogo yaendelee.
Yeah.
Ushakuwa na familia kidogo, unajua ukiegemea upande mwingine maisha yanakuwa yaendi.
Yeah, okay.
Muziki upo. Kama juzi kati tumekutana na bosi wetu Babtale, kwa katukalisha kikao. Inatakiwa kila mtu afanye ngoma kali, muziki unarudi kama kawaida. Yeah.
Kwa Tip Top ipo kwa mujibu wa Pingu.
Haya bana.
Tip Top bado ipo na kila mtu bado yupo.
Yeah.
Okay.
Wewe una madude sasa hivi rekodi.
Madude hapo ya kuchimbo. Kwa
Ya zamani ile.
sio zamani sana.
Ah, okay.
Kwa yani hapa katikati hapa nimerekodi madude.
Yanaweza kupishana na kelele za sasa hivi.
Si muziki tunaofanya toka wewe unasikiza Sungura Fisi kama ya jana. Ya, ukisikiza Sungura Fisi kama ya jana. Yaani Sungura Fisi naweza nikabishana na watoto.
Sema sound kidogo imebadilika, hata vibe.
Sound imebadilika, kweli sound imebadilika, lakini muziki wake unavokita, sound ya majani unaisikia? Yaani muziki au Jonita unavyoisikia. Mimi napiga show saizi kutoka na Jonita.
Kweli.
Yeah, man.
Uko na njilinji huko?
Yeah, naingia na nchini, naingia Rwanda, naingia Burundi, naingia Uganda, saa Rwanda, Burundi, naingia na Jonita.
Ah, umeona sasa?
Wanakulipa shilingi ngapi na Jonita yako? Yaani ni kiasi gani cha pesa wana?
Sa mimi show nikienda mara nyingi nakuwa naenda na Zedanto. Kwa hiyo sometimes tunaenda si kama Kenya, labda tunakuwaga tunachukua labda 3,000, tunachukua 300,000 ya Kenya. Mimi na Zedanto inakuwaga kama hapa inakuwa kwenye milioni 5, 6, shelewa.
Ambao ni shilingi ngapi?
Kwa hiyo mara mwisho mimi na Zetu tumeenda kufanya show UG, tulilipwa kama dola 3,000. Shelewa. Kwa hiyo muziki bado upo, bado naufanya, na kwa sababu bado unaniingizia pesa pia. Na ndio maana na uheshimu mpaka naitwa hapa, manake muziki ndio heshima yangu, ndio umenifanya mpaka nifike hapa.
Ndio maana
Man.
Yeah man, yeah.
tumekupa heshima leo pia.
Na ndio maana nakuwa na respect, yeah.
Salamu kwa washikaji wako wawili pale mtaani.
Da, mimi na wana wengi. Kuna mwanangu mmoja Shalo saizi, Shalo acha waone donge, naona yuko mwanangu. Yeah, unamjua Shalo?
Inshallah acha kama nini kwanza tutaenda kwa Abdobonge.
Yeah, Shalo akubonge, mwanangu yupo sasa.
Hivi ana nini huyo jamani, nani kama nani? Mbona mnamtaja sana?
Yule mtu wetu wa karibu sana. Yule mtu wetu wa karibu sana, Big Shalo ni mtu ambao anatupa ushauri.
Big Chao.
Shelewa, ushauri mdo. Yaani Madi mwenyewe yani anaweza kafanya ngoma yake, lakini Shalo unajua lazima mgumu. Yaani yule mtu wetu wa karibu.
Yeah.
Kuna mdogo wangu mmoja hivi anaitwa Roger. Yuko vizuri, mwana hip hop mmoja hivi. Najua nikimleta Dula mwenyewe Yeah man.
Tamleta kwenye kumi za maangamizi kama vile. Haya bana, oya wanangu, Pingu ndo huyo. Umemsikia, najua mtakuwa mmemiss, lakini amekwambia na madude kayafungia chimbo kule.
Yeah man.
Poa basi, sisi tunashukuru sana kuwa na wewe leo hapa.
Saluti zote. Heshima kwa wote East Africa.
Saluti zote. Haya, ulikuwa ukitazama pia kupitia East Africa TV. Kama ulikuwa kwenye TV, sasa ruksa kurudi kwenye redio, tukinukisha saa ya tatu ya mwisho ya Ngumu Nyeusi. Kama ulikuwa kwenye ma Facebook na nini, utaendelea kutuma comments zako, alafu sisi tunaendeleza hizi harakati za muziki wa zamani, muziki wa kizazi kipya. Oi!
Heshima ya Bongo Flava.